Ukitizama dunia lazima utaona ukubwa, ufalme na ufanisi wa Mwenyezi Mungu katika kuumba dunia. Lakini ndani ya dunia kuna jumla ya mabara 7 na mataifa yasiyopungua 50, na kila taifa likiwa na tamaduni zake, taratibu na sheria zake. Lakini leo sitoeleza tamaduni wala sheria zozote za mataifa yaliyomo humu duniani, bali nitakupa habari za taifa lenye ukubwa wa mchemraba 0.004. Naam, karibu katika The Article ya Gavoo Media, na msomaji wako ni mimi Yusufu Ibn Daud Ibni Lucas. Sealand ni moja ya maeneo ya kipekee kabisa duniani na inachukuliwa kuwa ni nchi ndogo kuliko zote duniani. Naam, Sealand ni jukwaa dogo la kijeshi lililojengwa na Uingereza mwaka 1943 katika bahari ya Kaskazini, kilomita chache kutoka pwani ya Sia, Suffolk. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, jukwaa hilo liliachwa, lakini mwaka 1967 mwanaume aitwaye Paddy Roy Bates aliliteka na kutangaza kuwa taifa huru, akijiita Prince of Sealand. Ingawa halitambuliwi rasmi na nchi yoyote kama taifa huru, ila maajabu yake ni kwamba Sealand ina katiba, bendera, sarafu, hati za kusafiria na hata cheti cha uraia kwa wanaotaka kuwa raia wa kifalme. Sealand ina ukubwa wa takriban mchemraba 0.004 na mara nyingi huitwa taifa dogo lenye roho kubwa. Najiuliza maswali mengi sana, kwa nini taifa dogo lenye roho kubwa? Licha ya kuwa lina watu wachache sana na mara nyingi ni familia moja tu, bali imewavutia watu wengi sana kutoka kona mbalimbali ya dunia. Ni mfano wa kipekee wa mtu binafsi kujaribu kuunda taifa lake hata katikati ya bahari. Swali ni je, ukipewa nafasi ya kuchukua uraia wa Sealand utaenda? Naam, tungependa utujibu katika upande wetu wa comment ili tuweze kujua nawe unavutiwa na nchi hii ndogo yenye roho kubwa, Sealand. Usisahau kulike, kusubscribe na kukomenti katika kurasa zetu za kijamii tunazofahamika kama Gavoo Media. Hadi wakati mwingine, bye bye. Ulikuwa nami msimuliaji wako Yusuf Ibn Daud Ibni Lucas.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.